Sasa tunavuka hadi katika maeneo ya Moisbridge ambapo wanafunzi 12 katika shule ya Moisbridge Baptist Bible Mission, kaunti ya Uasin Gishu, walifikishwa hospitalini baada ya kuanguka na kujeruhiwa katika shisho la choo lililokuwa limejengwa kwa kutumia vifaa hafifu. Wanafunzi hao waliokuwa wakicheza walitumbukia ndani kwenye shimo hilo, na kulingana na chifu wa Moisbridge ambaye anafahamika kama Wilson Sirma, wanafunzi waliojeruhiwa walikuwa kati ya miaka 4 na 8 mtawaliwa. Chifu wa eneo hiyo pamoja na wenyeji wametaka shule hiyo ifungwe kwa kukosa miundo msingi.
Mimi nilisema jina langu ni Wilson Sirma ambaye ni senior chief katika Moisbridge location. Shule hii ama mahali hii tukio limeweza kutukia iko katika eneo langu hapa chini, ikiwa ni mpaka yetu kati ya Uasin Gishu na Kakamega. Kitu saa 7 na dakika 40 tulipata ujumbe kupitia kwa wakaaji hapa kwamba kuna tukio limefanyika, watoto wameanguka kwa choo, na kwa haraka tuliweza kuchukua hatua. Naibu wangu wa chief nilimtuma hapa akakimbia, na mimi nikaenda pale hospitalini, na baadaye wale watoto wote waliweza kuokolewa kupitia kwa wakaaji wa hapa na wakaweza kuletwa hospitalini watoto 12, na wote waliweza kutibiwa, waliweza kuonwa na madaktari na ikaonekana kwamba wako out of danger, wakatibiwa na wakaenda nyumbani. Ili jambo ambalo limetokea pia imekuwa ni mshtuko kwetu kwa sababu hatukuwa tuna expect kitu kama hii itendeke, lakini usalama wa watoto wetu katika mashule yetu yote tumeweza kudhibiti. Last year uchunguzi ya mashule zetu zote kuanzia kwa madarasa mpaka vyoo ziliweza kuchunguzwa na idara ya elimu na wale wahusika, na ikaonekana kwamba shule zetu siko salama kwa wanafunzi wetu. Hii ni kwamba ni shule ya private ambayo imeanzishwa juzi ikiongozwa na hili kanisa la Baptist Mission Church ambayo ni kama walianza hii shule bila wale ambao wanahusika wajue. Lakini sasa kuanzia leo ili shule tutalifunga ili kwamba uchunguzi uweze kufanya. Wale watoto wamekuwa wakisoma hapa wataenda kwa mashule zetu zingine za serikali ambazo ziko karibu, ili sasa hatua iweze kuchukuliwa ifaayo. Tunataka tu tayari mambo yako katika police station, mwalimu na muhusika ambaye ni mchungaji wa hapa wameenda kuandika taarifa ili tujue negligence ilitokea wapi katika ujenzi, katika walimu ambao waliruhusu watoto wengi waende kwa choo safari moja, ama nini ilitendeka. Alafu tutachukua hatua kulingana na sheria kwa yule ambaye atapatikana na nini na hatia. Hiyo ndio kitu ambayo tunafanya. Lakini otherwise usalama katika eneo letu hii iko thabiti. Tuko na polisi wa kutosha, tuko na gari ya polisi, patrols zinaendelea. Tunapata ujumbe kutoka kwa nyumba kumi, wazee wetu wa mitaa, na kila wakati tuko kwa mabarasa katika sehemu hii. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi na usalama wa watu wetu, na hakuna tukio mabaya yote ambayo imeweza kutokea katika sehemu hii. Asante.
Kwa majina anaitwa Simon Maizi. Mimi ni mzazi katika shule hii ya chekechea. Nina mtoto kijana hapa ambaye anasoma hapa hivi top class. Anaitwa Filipo Majengo. Sasa mwendo wa saa 7 wanafunzi wakiwa lunch time, mtoto wangu alikuwa bado yuko nyumbani kwa lunch time. Sasa baadaye tu mimi nikapata ripoti kwamba kuna choo imeangusha watoto. Sasa kuja kuchunguza nikapata kweli ni choo ambaye ni ya shule ambayo mwanafunzi wangu anasoma ndani. Lakini kuja kufuatilia ukweli nikapata kumbe mtoto wangu hajaanguka ndani, but mtoto wangu alikuwa bado ako nyumbani, lakini wenzake walikuwa wako shuleni nao walikuwa wakichezea pale kwenye choo. Na choo hiyo naye ilikuwa ikichezewa na watoto, na slabs ilikuwa bado sio strong. Slab ilijengwa tu ujenzi wa yani roughly tu ikaekelewa tu. Hasa watoto walipokuwa wakichezea ndani ndipo sio slab nini ikakatika na ikatumbukiza watoto zaidi ya 15 ndani.